Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 13 amelazwa katika hospitali ya Kivunge kwa kupatiwa matibabu. Akielezea tukio hilo, mtoto huyo amesema alikuwa anatoka kwa babu yake ndipo alipoitwa na mama huyo na kumfunga kamba, baadaye akamwagia mafuta kwenye mikono na kumchoma moto.
Kanisingizini iba 7,000. Nilikuwa narudi kulala kwa babu yangu. Nilivyorudi kulala nikaenda chukua bobo, nikaenda posi ya kuku, nika tunafunga funga vipanda vyetu, tukainje videge. Akaniita, nika sijatambua chochote, akanikamata akanifunga mikono ja hivi na huku akafunga ujifu, alafu akachukua mafuta ya meri akanyunyiza, akatia kibiriti.
Mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Hassan Ali Kombo akifuatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo alipomtembelea mtoto huyo amesema kuwa atashirikiana na ofisi ya ustawi wa jamii kuhakikisha mtuhumiwa anafikishwa katika vyombo vya sheria.
Endelee kutoa wito kwamba tunapopata kesi kama hizi basi pia tuzipe nafasi mapema mapema ili kuweza kurejesha ustawi wa jamii, na yale majukumu mengine ya kiutendaji ya kiaskari nayo yataelekea kwenye hatua zake kama ambavyo zinakusudia.
Daktari Ame Mngwali Hamis amewaasa wananchi kuacha kujichukulia sheria mikononi mwao, kwani wanaweza kusababisha madhara makubwa hasa kwa watoto.
Wito kwa jamii kwamba tusichukue sheria mikononi mwetu, na kukiwa na jambo lolote basi tukimbilie vyombo vya usalama ili kuweza kupata ufumbuzi na ufumbuzi wa matatizo yetu katika jamii.
Nikiripoti Mwatima Abdullah.